ODM. Leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo. Leo leo ni leo.
Good evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, wanachama wa ODM wakiongozwa na Oburu Odinga wamekuwa kwenye ziara zao za kisiasa kule mkoa wa Pwani. Walifika Kilifi County, wakaenda Mombasa County na leo walikuwa kule Kwale County ambako wanaendelea kukutana na grassroots leaders, kuendelea kukutana na wananchi katika hii programu yao ambayo wanaita Linda Ground. Kwa upande mwingine, watazamaji wangu, kama vile ambavyo mnajua sasa hivi ODM imegawanyika na Oburu Odinga, watazamaji wangu, ndio anapitia kipindi kigumu sana, kwa sababu mahali imefikia sasa hivi inaonekana waziwazi kabisa ameshindwa kuunganisha ODM, ameshindwa kuleta umoja na ameshindwa kuendeleza mahali ambapo Baba Raila Amolo Odinga alikiacha hiki chama cha ODM. Ni jambo la aibu watazamaji wangu kuona ya kwamba kiongozi kama Oburu Odinga ameshindwa kabisa kuongoza ODM, na sasa hivi yale masaibu ambayo yalikuwa yanamkumba William Samoei Ruto ndio huyu Oburu Odinga amekuja kuanza kukumbana nayo. Unaona hata katika hizi mikutano zao za ODM unaona ya kwamba wananchi hawahudhurii, anaimbiwa one term, anakuwa heckled, anaambiwa Ruto must go. Na ni kwa sababu yeye anaonekana kama kiongozi ambaye hataki kuiongoza hii ODM kwa kusikiza ground, kuiongoza hii ODM kwa kusikiza maoni ya wananchi. Hii ODM bila wananchi, watazamaji wangu, ama bila our supporters, sio ODM sana, sio ODM tena. Na kwa hivyo kuna hawa viongozi top party leaders ambao hawaoni ya kwamba ODM itaisha umaarufu na chama cha ODM kitaendelea kudidimia endapo hawatosikiza ground, kwa sababu wananchi watakuja kugundua kwamba hiki ni chama ambacho hatuwezi tukakiamini tena. Vile ambavyo Baba Raila Amolo Odinga aliongoza hiki chama, watazamaji wangu, ni tofauti na vile ambavyo kinaongozwa sasa hivi, na mgawanyiko ambao unashuhudiwa sasa hivi haujawahi kushuhudiwa ndani ya ODM tangu kutengenezwa kwa chama cha ODM miaka 20 ambayo imepita chini ya Raila Amolo Odinga. Hatujaweza kuona vile ambavyo kinagawanyika sasa hivi. Hata katika hizo serikali zingine Raila Amolo Odinga amekuwa akiingia kwenye serikali, lakini haijawahi kufikia mahali ya karuhusu chama chake kisambaratike kwa sababu anasaidia serikali kutekeleza ajenda zake. Sasa mahali imefikia sasa hivi, watazamaji wangu, unaona imekuja kubainika kwamba hata Oburu Odinga anafanya mikutano za kisirisiri kule State House na William Samoei Ruto ni kama anachukua maamuzi sasa hivi kutoka kule State House. Na ni kweli watazamaji wangu, William Samoei Ruto alizungumza na akasema ya kwamba atahakikisha kwamba hiki chama cha ODM hakitachukuliwa na kupelekwa kwenye upande wa upinzani ama upande wa opposition. Na kwa kweli tunaona ya kwamba anapigana juu chini ili kuhakikisha kwamba hiki chama kinamsupport. Lakini pale ground kunasema vipi? Ground ina support ODM iendelee kukaa ndani ya broad based government na kufanya coalition ama kumsupport William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Ground imekataa watazamaji wangu, na ndio maanake unaona hawa viongozi sasa hivi wanazidi kupoteza umaarufu, wananchi wanaendelea kuwaheko, hawahudhurii mikutano zao kwa sababu hii ODM, watazamaji wangu, ni ODM tofauti na ile ambayo Baba Raila Amolo Odinga aliwaachia wananchi kabla hajaiaga dunia. Nataka nikupeleke moja kwa moja watazamaji wangu katika ziara zake za kisiasa ambazo anazifanya siku ya leo kule upande wa Kwale County, Oburu Odinga pamoja na viongozi wengine top leadership ya ODM ambao walikuwa kule Kwale katika ziara yao ya Linda Ground. Akona yepi ya kuzungumzia kuhusiana na hii broad based government? Je, wameamua kabisa watakuwa two term ama watakuwa kwenye upande wa one term ama watasimama kivyao na front presidential candidate kwenye uchaguzi ujao? Hebu sikiza ujumbe mtazamaji wangu kutoka kwa Oburu, lakini kwanza na kwamba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
We are going to negotiate the best for our people, and we are going to go for anything that we deserve as a party which is strong and confident, and we are the ones who is going to make the government win the next election with landslide, if we are together there. So, as we continue to negotiate, we are not going to be cowed down, and we are not going to be pulled down by detractors who keep on pulling us to say one term, Sijui two term, sijui nini. Sisi hatuko huko. Sisi tuko kwa njia ya kuimarisha chama chetu iwe strong na tuende kwa negotiating table with our partners so that we can get a better deal for us ourselves. What we want is power. We want share power. We have been in the cold for too long. The ODM fraternity. The ODM fraternity, sisi tunajua upinzani kushinda hawa wote, tumekuwa huko miaka hizi zote, kuanzia kwa baba yangu Jaramogi Oginga Odinga. Wakitaka tuwafundishe hawa wako kwa opposition waje kwa lessons kidogo, mimi nitawafundisha vile ya kwenda kwa demonstrations, kwele ya kupanga hii na ile. Lakini sisi haturudi huko tena. Tunataka sasa pisi pia tuwe ndani ya serikali, tuwe tunapanga maendeleo ya watu wetu sisi wenyewe. Lakini ukikubali kupangwa, wewe utapangwa. Sisi hatujakubali kupangwa, sisi ndio tutapanga wengine. Sisi ndio tutawapanga. Tutawapanga au hatutawapanga? Basi lazima nyinyi kama ODM fraternity muwe na confidence na chama chetu, mjishikilie kwa nguvu, na tutaendelea pamoja mpaka uchaguzi wa 2027. Lakini mimi nimepatiwa mamlaka na organs za chama niendelee, nianzishe mazungumzo na chama cha UDA.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kumsikiza Oburu Odinga, yeye bado hajafanya maamuzi, ODM haijafanya maamuzi kama itakaa kwenye upande wa two term ama itakaa kwenye upande wa one term, kwa sababu kuna mambo fulani ambayo lazima wapange, watanufaika vipi na serikali ijayo, ni nafasi gani ambazo watapatiwa. Kwa mfano sasa, watazamaji wangu, kuna mjadala ambao umeanza kuzungumziwa na viongozi mbalimbali kuhusiana na hiki kiti cha unaibu wa rais, ambapo ODM inakitaka hiki kiti. Kwa upande mwingine, watu wa Mlima Kenya na wao wanaendelea kukipigania hiki kiti ambacho kinashikiliwa sasa hivi na naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki. Sasa watazamaji wangu, mambo yanazidi kuchemka na hatujui endapo ODM haitapata hiki kiti cha unaibu wa rais kweli itaendelea kukaa ndani ya hii broad based government, itafanya coalition na William Samoei Ruto. Mimi naona watazamaji wangu, mambo huenda hayataenda vile ambavyo William Samoei tunatarajia, kwa sababu hiki kiti cha Deputy President kutoka Mlima Kenya itakuwa ni hasara kwa William Samoei Ruto. Na pia kikienda kule kwenye upande wa Luo Nyanza, je, ground iko tayari kumsupport William Samoei Ruto? Na pia wao kikikosa kura nazo William Samoei Ruto atakuwa amezipoteza. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini hebu niachieni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na vile ambavyo bado ODM haijafanya maamuzi. Kwa maoni yako wewe supporter wa ODM, unakubaliana na Oburu Odinga na viongozi wale wengine pale ndani ya ODM kufanya coalition na William Samoei Ruto ama chama cha UDA pale mwaka wa 2027, ama unataka wasimamishe presidential candidate wao kivyao, ama wakipenda wanaweza kuingia ndani ya the United Opposition? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.